Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Riyan Media, na leo tupo tena hapa katika maeneo ya location ya BROTHER amak. Amekuja kufanya video yake ya Idi, na tupo katika maeneo hapa wanaita kwa Radha, kama unavyoona hapo mazingira yalivyo, na tutaenda ndani huko kuona vitu vingi ambavyo vinatokezea huko ndani ambavyo vinatendeka, BROTHER amak ambavyo wanavifanya. Kwa cha kukuomba na cha kukusii, usiache kulike, kucomment na kushare na kusubscribe ili kuweza kutuwezesha sisi kuzidi kukuletea vitu vizuri zaidi. Asante sana, na twende ndani tukaone kitu gani ambacho kinafanyika muda huu. Kama tulivyokuambia, tupo hapa maeneo ya location na BROTHER amak, na sasa hivi tupo naye hapa mbele yetu, na tutamuuliza baadhi ya maswali ili tuweze kujua na nasaha zake ambazo anazitoa kwa mashabiki zake, tupate kujua vitu vingi ambavyo vinaendelea kutokana na BROTHER amak. BROTHER amak,
Naam bosi.
assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nadhani ni mara ya pili tunakutana katika mazingira ya location. Kitu kikubwa leo ambacho tungependa kukijua, namna yako ambayo ya uandaaji wa location zako, hivi unakuwa unapitia changamoto gani katika uandaaji wa kufanya video?
Changamoto zinakuwa zipo katika kuandaa kitu chochote kile, si kwa kasida tu, chochote kile ambacho utakiandaa basi kinakuwa kina changamoto zake. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kuhusiana na jambo la changamoto. Kwa mimi mara hii sana imekuwa kwenye location. Location zimekuwa ngumu. Unakwenda sehemu na unatafuta location, basi inakuwa ngumu sana kupata location. Sehemu nyingine zinatakiwa ulipe pesa ambayo ni ndefu zaidi. Sawa, kwa hiyo inakurejesha nyuma. Itabidi urejee zile location ambazo unazipata wewe kiulaini, basi maisha yanaenda.
Na tumepata kuona kazi zako nyingi sana ukiwa unapiga na baadhi ya wasanii wa kasida wakubwa hapa Zanzibar. Hivi unalichukuliaje hili swala? Kwa nini usiandae kazi ambazo utazipiga wewe mwenyewe kama mwenyewe bila ya kushirikiana na hao watu wakubwa?
Unajua ni nzuri kufanya kazi ukiwa peke yako, kwa sababu watu watapata kuona ule uwezo ambao uko nao, lakini wewe unasema ni mara nyingi unaniona kwamba nafanya kazi na hao watu wa aina hiyo, lakini nilikotokea mwanzo nilikuwa nafanya peke yangu. Hata director wangu pale ukimuuliza basi atakwambia kweli. Ushanifahamu? Na unajua unapotafuta siku zote mimi huwa nazungumza, hata kiongozi Faki alizungumza kwamba ukiwa ni bado upo chini, ukiamua ufanye kazi wewe kama wewe tu peke yako, utafika hata miaka 35. Hakuna hata sisimizi atakuwa hakujui. Sawa? Kwa hiyo lazima ujichanganye na watu ambao tayari wapo juu, wana uwezo wa kufanya, wanajulikana. Utakwenda utafanya nao kazi, sawa, utapata kuonekana. Sawa. Kwa hiyo ni advantage hiyo ambayo tunaitumia kwamba tunafanya kazi na mtu fulani ili na sisi tupate kuonekana vipaji vyetu. Mfano director Hans ni director mkubwa.
Sawa. Kwa hiyo nafanya kazi na Hans, kuna mafans wa Hans tayari mimi wananiona, da, kumbe dogo anaweza. Kwa hiyo inasaidia. Sasa ukisema ufanye kazi na watu wa Umbuji tu huko, utajulikana wapi?
Kwa hiyo nataka kuniambia watu wa Umbuji huko ndo wanafeli kidogo, sio?
Mfano mmekutolea huo.
Poa. Brother Amak, mimi ningependa nikuulize kitu kidogo hapa. Kasida gani ambayo wewe umeitunga mwenyewe na unaikubali zaidi katika kazi zako zote ambazo ulishawahi kuzifanya huko awali?
Uhalali wa mahari.
Kwa nini uhalali wa mahari?
Ndio kasida ambayo kwa mujibu ulivyoniuliza kwamba ni kasida gani ambayo umeitunga wewe mwenyewe halafu unaipenda, maana yake ni hiyo uhalali wa mahari. Haukuingia mkono wa mtu isipokuwa kidogo tu kuna mawazo tu, mawazo kwamba bwana kuna hichi hichi basi, lakini katika kuandika ndio ambayo kasida ambayo nimeandika mimi mwenyewe mwanzo mwisho.
Na unaweza ukatupa kionjo kidogo cha uhalali wa mahari?
Ni upi uhalali wa mahari kwa sharti zilowekwa, muozwa ndo hutamka, nasi wazazi mukajitwika, kwa kupanga munavyotaka, mwaingia makosani.
Bana, ni kazi nzuri sana na nilishai kuiona kabla hiyo kazi. Isipokuwa tu nilitaka kujua kazi zako ambazo unazikubali zaidi, na hii ndio ulisema kazi ambayo umeiandaa wewe mwenyewe na haukuingia mkono wa mtu. Na tumepata kuona kazi zako nyingi sana katika uandaaji pale, tunapata kuona mtunzi Ustazi Rashid Zungu. Kwa hiyo zile nyingine unataka kuniambia na kuwa anaandika Maalim Rashid.
Huwa tunashirikiana katika kuandika, huwa tunashirikiana. Unajua kila mmoja na uwezo wake, sawa. Naweza nikatoa mi idea kwamba bwana tufanye hivi, basi yeye akaja na shairi, basi shairi bora tuliandike hivi, sawa. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo, ndio hivyo tu,
Kwa hiyo kiufupi kwamba Ustazi Rashid Zungu mnakuwa mnashirikiana, sio kwamba yeye ndo mtunzi moja kwa moja ambaye anaziandika zile kazi.
tunashirikiana na ndio tunakuwa tunashirikiana. Mfano mmetoa idea bwana, mara hii nataka nifanye kasida pengine ya jambo jingine, yani jambo lolote bwana, nataka nifanye kasida fulani sasa hivi, basi nitatafuta vianzio kidogo nitaviekaeka. Yeye akija ataisikiliza idea yangu, nzuri, kwa hiyo tunaboresha.
Okay.
Basi inakuwa ni hivyo tu.
Na kidogo labda nikuulize Brother Amak, una mpango gani wa kufanya kazi na msomaji wa kasida ambaye yupo nje ya Zanzibar?
Mpango huo sina.
Huna mpango huo?
Nje ya Zanzibar, mpango huo sina.
Kwa hiyo wewe mipango yako ni kwamba usome na kaswida,
Kwa sababu nje ya Zanzibar maana yake mtu umtoe pengine bara, umtoe huko, mambo ya nauli hayo, sawa, cost itakuwa kubwa hiyo.
bado mfuko uko chini. Okay, mfuko uko chini kwa hiyo.
Tasnia yenyewe haina kitu sasa hivi.
Ndio. Okay, na ushauri wako labda kwa mashabiki zako ambao wanafuatilia kazi zako?
Hawa subscribe channel YouTube, kazi nzuri. Wengine wananipa hongera kwamba kazi nzuri, na mimi mwenyewe najua kama nafanya kazi nzuri. Sawa? Kazi zinazofanyika nzuri, kwa hiyo watu wa subscribe tu. YouTube yangu basi.
Okay, kwa ukishaingia pale ukiandika Brother Amak, gusa alama nyekundu pale na mambo yaendelee kama kawaida.
Ukiingia tu YouTube Brother Amak.
Sisi tuseme bwana, tunashukuru sana Brother Amak kwa ushirikiano wako, na nashukuru kwa kuona umuhimu wetu na mpaka kufikia hatua ya kutuambia sisi tuje hapa katika eneo hili la location ili kuona kitu gani ambacho kinafanyika. Tunasema asante kwa hilo, na cha kuomba watazamaji wa Riyan Media sasa hivi waendelee kufuatilia akaunti yetu ya YouTube, wasiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kuzidi kuona vitu vizuri zaidi ambavyo vitaendelea hapo baadaye.